Upande wetu wanaotazama hizi habari zenu ni Watanzania ambao wanapitia changamoto nyingi sana, lakini anaweka bando lake, amejibana, anaweka bando, wewe unaenda kuweka habari ya kusifia kila kitu pale, mnawakosea. Sometimes tunatakiwa kuonyesha kiasi gani sisi ni wazalendo, na uzalendo sio kusifia tu. Sometimes kuonyesha mapungufu ni uzalendo zaidi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachoamini, mimi naweza nikawa ni moja kati ya wazalendo namba moja nchi hii. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanahitaji kusapotiwa sana na Watanzania na serikali pia, kwa sababu huwa nakuwa upande wa kuweka vitu sawa. Unajua kuna wakati ukisifiwa sana unaweza ukahisi kila kitu kiko sawa, lakini unatakiwa kumkubali hata mtu ambaye anakukumbusha kwamba hapa umekosea. Huyo mtu hutakiwi kumpoteza, kwa sababu anakwambia ni nini unatakiwa kurekebisha, ili siku ukienda kwa wananchi kuna vitu watakuuliza. Ukikumbuka nyimbo zetu sisi, ukikumbuka wanaokukosoa, ukifanyia kazi, utakuwa huna kazi ngumu ya kujibu.
Nay wa Mitego, unatamani watu ambao labda wanakuchukulia asi waambie nini ili waweze kufahamu kile unachokifanya?
Sina muda wa kuwalazimisha watu, umenielewa? Wanielewe. Anayenielewa namshukuru, asiyenielewa atanielewa siku moja.
Nay wa Mitego, role ya msanii wa hip hop unadhani anatakiwa kuplay role gani kwenye jamii inayomzunguka? Wewe kama mwana hip hop kwenda kwa wasanii wenzio wa hip hop.
Mziki wa hip hop umewasaidia wenzetu ambao ndio ulikoanzia huko. Kulikuwa kuna ubaguzi mkubwa sana. Walipambana, wakakemea sana kwenye nyimbo zao, wakazungumza sana. Kwa 70% hilo swala likawa limepungua kupitia rap zao. Umeelewa? Ikafika time wakaanza kufanikiwa, hayo mambo yakapungua, wakaanza kuimba kwamba tuna hela nyingi, tuna maisha mazuri na mwanamke mzuri, kwa sababu tayari wametoka kwenye kupambania wao kuishi sawa, wamefika hatua ya kufanya biashara kwenye muziki. Kwa ndio maana niseme kwa upande wetu sisi sio wana hip hop, wanamuziki wote, kuna wakati tunatakiwa kurudi kuisemea jamii mara moja kwa mwaka, kama ambavyo mimi nafanya kwa mara moja kwa mwaka au mara mbili, inatosha sana. Tumeona miaka miwili mitatu Nigeria kulitokea machafuko, polisi walikuwa wanaua raia, umeelewa? Wasanii wa Nigeria walitoka, wanaoishi Marekani, wanaoishi Uingereza, wanaoishi German, walirudi Nigeria kwa ajili ya kusapoti wananchi. Nadhani wengi mnajua hili, nyinyi ni watu wa habari, umeelewa? Burna Boy, Wizkid, Davido, everyone walirudi nchini kwao wakaungana na wananchi wakaenda kupaza sauti. Tumeona Kenya juzi, umeelewa? Wasanii wameungana na wananchi kwa sababu kuna changamoto kweli, inaonekana ni changamoto, lakini mimi hapa najaribu kuplay hiyo part. I wish wasanii wengine to play hii part, kwa sababu sisi sio waasi, umeelewa? Kufanya hivyo sio kosa, umeelewa? Ukiona jamii inakusupport kwa asilimia kubwa kwenye jambo fulani, ina maana hilo ni tatizo, si ndio? Ambalo umelizungumza. Tofauti, umenielewa? Lakini mwisho wa siku mimi baada ya kutoa wimbo natuhumiwa kuwa mchochezi, natuhumiwa kuwa nimemtukana na rais, natuhumiwa kwamba nime siwezi kuikataa, siwezi kuikataa. Alafu still pia tu niwaambie, mimi ni moja kati ya wasanii ambao wanaishi maisha ya kawaida, sina kipato kikubwa, but I wish one day itakuwa, because mimi Nadhani nyinyi mnajua hamwezi kuniona kwenye show zao hizo. Umeelewa? Kwa sababu hawanipi. Umeelewa? Na simlaumu mtu. Umeelewa? Bado naendelea kuishi. Kwa inawezekana hicho ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kunisaidia nikaendelea kuishi fresh.
Mashabiki zako wanataka wasikie kuhusu wimbo wako.
Labda
Ni nini sasa tunazungumza nini sasa?
Wimbo haujafungiwa. Nadhani mwanasheria ameeleza vizuri. Umeelewa? Wimbo haujafungiwa. Wamenipa siku 7 za kujieleza juu ya makosa ambayo kwa usahihi kabisa. Walinitumia barua ya wito nikaposti jana, si ndio, kwamba nimeitwa BASATA. Lakini jioni tuliona katibu wa BASATA amekanusha kwamba hawajaniita, si ndio? Lakini tumetumia barua mbili mpaka kubadilisha tarehe na tumejibiwa. Umeelewa? Na bahati nzuri mwanasheria wangu alisema sio email tu, inabidi tupigie simu, na amepiga simu na akazungumza nao. Sijui maana yake nini kwa watu wanaofanya kwenye kazi. Barua ambayo ina notes ya kujibu tuhuma zilizopo kwenye wimbo wangu. Swali la kujiuliza, ikiwa bosi hajui ni nani anahusika na hayo?
Nani amesign?
Nani? Nafikiri hii hapa. Aliyesaini ni huyu hapa. Umeelewa? Nadhani hili ni swala la msingi zaidi. Na hapa tuko kwenye ofisi za BASATA. Umeelewa?
E. Buganga, katibu mtendaji.
Yeah.
Unahisi unachezewa mchezo Nay wa Mitego, pengine kwa sababu umeamua ku stand out of wasanii wote wa Tanzania, kwa sababu wewe umeongea kinachoendelea na zinatengenezwa hizi picha picha. Unahisi labda ni mind game pengine?
Kunawezekana kukawa na hilo, kwa sababu kukiwa